Mimi ni noma.
Sikuachi. Wewe ni noma.
Mimi ni noma ama si noma?
Wewe ni noma naye, wewe ni noma.
Alafu
Wewe ni noma mzee.
sawa, wewe tulia alafu nakuita please.
Mm-mm.
Wacha tu nimalize drink alafu tuende.
Mm-mm. Mm-mm.
Unataka kwenda kwa lodging sasa hivi?
Mm-mm. Nataka tui, nataka tui.
Tuende kwa lodging.
Utanipea biji?
Yes, unataka tuende kwa lodging.
Twende.
Enda umalize drink yako.
Drink ilisha.
Unajua unafanya hata steam yangu inashuka.
Drink ilisha, babe.
Eh?
Drink ilisha.
Ah, Richi. Kwani Gordon imeisha?
That is the type of a person mwenye watu wanashinda wakitetea huku, wanashinda wakisema sijui ndio victim, sijui ndio nini. Let me tell you, huyu dem kitu yenye anafanya anaenjoy attention ya watu na anasikia vizuri venye watu wanashinda wakimfanyia interview, venye wanashinda wakimfanyia, wakimfuata, wakimfanyia mambo mazuri. Women like attention. Na sahii sababu anaona ni opportunity yake ya kupata attention ndio anafanya. Mosiria na yeye kitu yenye anafanya anashinda akifuatana na huyu dem anafanya hizo video zote cause yeye anafanya just for likes and views, cause yeye anajua akomboka. Si kusema ati nataka kusaidia sana, sababu kama anasaidia tu wale victim, mbona hakusaidia ule mwanaume alichomwa na bibi yake na maji moto? Kwa sababu yeye si haja yake si kusaidia, haja yake ni kusaidia wanawake, kwa sababu anajua women are driven by emotions. Kwa hivyo akiona mwanamke mwenzao anasaidiwa, wanamuongezea ma views, wanamuongezea likes, kwa sababu wanajua women, ukitaka kuonyesha, ukionyesha unataka kuwapenda, uonyeshe tu fake unataka kuwasaidia. Kwa sababu sahii utaona hata kidogo hivi ashafanywa brand ambassador. Sijui tena kulikuwa na ule mama fulani wa huko Meru, sijui alikuwa anaitwa nani, mwenye alikuwa video zake zilikuwa zimeleak. Si alirudi akapewa sijui shamba na kampuni gani na akafanya sijui brand ambassador wa nini. Hata huyu ni attention anatafuta. Kitu ingine kutaniambia wewe ni over 18 years na unaletewa kitu sijui unaambiwa unuse na unanusa, kwani wewe ni mjinga? Kwani wewe hujafikisha miaka ya kujua kitu mzuri na kitu mbaya? Kwani wewe hujajua hivi sifai kufanya? Kitu ingine kama si alikuwa hata alikuwa anaulizwa na huyo jamaa, hujavaa panti? Anasema eh, sijavaa panti. Kwa hivyo alikuwa anajua anarekodiwa, kwa sababu alikuwa hata akiinuliwa nguo alikuwa anasema ah, babe stop. Kitu kingine huyo dem kulingana na yeye hata alikuwa anafikiria huyo jamaa, kwa sababu nisikie hiyo story akisema alikuwa anajua huyu jamaa wameongea for one year. Kwa hivyo huyu dem ile kitu alikuwa anataka, alikuwa anataka green card ya kwenda majuu. Alikuwa anataka access venye hata huyu jamaa akirudi Mayolo atarudi na yeye. But sisemi si victim na sisemi hata mwanaume si kusema ati hata yeye si victim, sababu how comes kama tunaangalia tu kenye mwanamke alifanyiwa? Kwa nini sasa alikuwa anashikashika huyu jamaa msolombo yake hakuwa anaulizwa? Kwa nini sasa alikuwa anashika huyu jamaa mrija hapo hapaongelelewi? Panaongelelewa tu pale dem tu ni victim. Kitu nirudi kurealize wanawake wanakuanga always victim pahali penye pana wa benefit, kwa sababu kama ni ukweli yeye ni victim, kwa nini alipoambiwa hiyo kitu anuse akanusa? Kwa nini saa yenye alikuja alikuwa huyo mlevi na alikuwa anaambiwa mpaka na jamaa, bibi yangu anakuja huko kote hakuongelelewi, hata hakuongelelewi venye alikuwa anaambiwa jamaa, amsha nikupee BJ. Hapana, inaonekana tu, sisemi ni vizuri venye alilikiwa video zao, lakini wanawake at least mjiheshimu hata nyinyi, kwa sababu kwa nini uende kwa klabu ukijua umevaa hivyo? In fact hata nirudi kurealize hiyo nguo ilikuwa kubwa sana, ilikuwa imefika huko kwa ankles. Lakini yeye ndio alikuwa amevuta akaileta mpaka juu ya magoti. Sababu gani? Alikuwa na agenda yake. Kitu kingine alikuwa ameenda kuwa amenyoa, eh? Na alikuwa ameenda bila panti. Kwa hivyo alikuwa anasema alikuwa ready for anything. Sisi ndio watu ndio wanamhurumia, lakini yeye alikuwa anajua kenye alikuwa anaenda kufanya. In fact hata ukisikiza kwa hiyo conversation yote, hii ndio ilikuwa na force jamaa wafanye hivyo. Jamaa ile makosa tu alifanya ni kuleak hizo video, lakini dem anaonekana alikuwa anafurahia hiyo attention na alikuwa anafurahia sana saa zenye alikuwa anafanya hizo vitu zote. Kwa hivyo hata akisema kama ni ukweli kunafaa kuangalilia kwa advocate kwa kila mtu, kutetea rights za kila mtu. Mbona hatutetei yule jamaa alichomwa na maji na bibi yake, eh? Mbona ule jamaa mwingine tena maybe kama 2-3 weeks ago alichapangwa na wale mademu watatu, hakuna mtu aliongelelea, na hata kama waliongelelea hawaku follow up. Kwa nini? Sasa hivi Mosiria amefanya almost 4 videos za huyo dem. Kwa nini hakufanya video mbili za ule jamaa alikuwa amechapwa na madem? Hata saa hizi nisikianga aliendanga huko police station the following day akafosiwa kuwithdraw hiyo kesi. Boy child akikuwa kwa shida hakunanga mtu wa kuongelelea. Lakini kama ni girl child alikuwanga amepigangwa na wanaume watatu hiyo time. Wacha hivyo, kama juzi ni huyo dem alichomwa na maji na bwanake, kama vile huyo jamaa alichomwa maji na maji moto na bibi yake. Saa hii watu wa purple profile wangekuwa wamejaa kila mahali, wangekuwa wameandamana, mafeminist wangekuwa wametetea. Lakini sababu ni boy child alichomeka, Hapo hatutaongelelea kama ni right tunatafuta ama ni haki, tunatafaa kutafuta haki ya kila mtu. Wacheni kukua wa binafsi. Kwanza wewe Mosiria, acha kukua binafsi kwa saa yenye girl child ameumia tu, wewe ni feminist wao kuwasaidia. Lakini boy child mwenzako akichomeka ama akichomwa na maji, hapo uongelelei. Don't be hypocrite.